Mwanamke anayefahamika kwa jina la Victoria Helimani Peter mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Kibaigwa wilaya Kongwa mkoani Dodoma amewaomba watu mbalimbali, serikali, taasisi za ndani ya nchi na nje ya nchi kumchangia gharama za huduma ya matibabu mwanae mwenye tatizo kubwa ili afanyiwe upasuaji. Akiongea na Mkoi TV toka Kibaigwa Kongwa mkoani Dodoma, mama huyu alisema mwanae mwenye siku 21 tu toka amezaliwa aitwaye Gabriella anapitia njia ngumu sana juu ya nyama iliyoota juu ya uso wake huku usiku kucha ni kulia tu.
Kwa majina naitwa Victoria Helimani Peter, naombeni msaada kuhusu huyu mtoto. Tulienda hospitali tukaambiwa inatakiwa tutoe 1,800,000. Baba yake hapatikani wala hana ushirikiano na mimi katika haya matibabu. Naombeni msaada jamani, mwanangu aweze kutibiwa. Naishi na bibi yangu na mimi tu hapa nyumbani. Tunaombeni msaada kuhusu huyu mtoto. Ndo alivyozaliwa hivi, tokea amezaliwa akiwa hivi hivi. Ana wiki 3 tu mpaka sasa. Kiasi kilichokusanywa mpaka sasa ni 300,000 tu basi, au ni watu tu kutoka watu mbalimbali mtaani humo tunaombaomba msaada, ndo kilichopatikana ni 300,000 mpaka sasa. Na inatakiwa ende hospitali, tumeambiwa tumuwaishe huyu mtoto.
Nalia moja kwa moja.
Labda kuna dawa ambazo anazitumia
Kuna dawa ndo hizo tunapewa tu, lakini hazisaidii.
za kupunguza maumivu.
Hamna, hazisaidii. Mbona kulia moja kwa moja? Ni mzee, sina msaidizi, mimi ndo baba na ndo mama.
Mm. Mm.
Eh.
Zinahitajika gharama za matibabu kiasi cha shilingi 1,800,000. Mwisho mama huyu ameomba atakayeguswa amwezeshe chochote kupitia namba hii 0620176324, jina VERIAN RAZALO LULENGA HALOPESA. Au unaweza kuwasiliana na mwakilishi wa Mkoi TV Kibaigwa kwa simu namba 0621026460.
Mkoi TV.